Jehova, tunaomba nguvu zako mahali hapa Bwana. Unasema katika maandiko matakatifu kwamba yule anayekesha bila wewe anakesha bure. Jehova, tunakuja mbele zako kwamba ibada lote mzima ili Bwana, tunaomba liongozwe na Roho Mtakatifu wako, tunaomba liongozwe na upako wako Bwana. Tunahitaji upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa, tunahitaji nguvu za Roho mahali hapa Bwana, tunahitaji nguvu zako El Shaddai. E Mungu wetu, wewe ni baba yetu. E Bwana, wewe ni mtakatifu wetu, wewe ni Mungu wetu Bwana. Jehova, tunasema asante kwa sababu nina imani ibada lote hili Bwana nitaongozwa na wewe Bwana, nitaongozwa na nguvu zako Bwana. Tunahitaji kila mtu ambaye atakwenda kuhudumia siku ya leo. E Bwana, tunaomba wewe mtangulie Bwana, atangulizwe na nguvu zako Bwana, atangulizwe na baraka zako Jehova. Tunahitaji Bwana upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Jehova Mungu wetu, tunakuhitaji, tunasema ni wewe Bwana ambaye anaweza kuongoza ibada yote nzima hili. Tunahitaji kwamba Bwana nguvu zako zionekane mahali hapa Bwana. Tunahitaji unene na watu wako Bwana. Tunahitaji utamalaki na wana wako Bwana. Tunahitaji uongoze wana wako Bwana. Tunahitaji upako wa Roho Mtakatifu uonekane mahali hapa, ili wale waliokuja ni wagonjwa, e Bwana, waone muujiza wako kwa siku ya leo. E Bwana, tunahitaji nguvu zako Baba yetu, tunakuhitaji Mungu wetu. Yes, tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji baraka zako Bwana zikutamalaki kwenye ibada hii. Jehova, tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji Roho Mtakatifu wako aonekane mahali hapa. Tunahitaji useme na wana wako Bwana. Siku ya leo Bwana iwe siku ya miujiza, siku ya leo iwe siku ya uponyaji, siku ya leo iwe siku ya mibaraka zako. E Bwana, tunakwenda kuomba hivi, tunakwenda kuhitaji Bwana Roho Mtakatifu wako apate kuonekana kwa siku ya leo, na kila mwenye pumzi ya uhai aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunafika kipindi ya nyimbo za sifa. Tunahitaji watu wote wangesimama. Tunahitaji waimbaji watupe nyimbo mbili za sifa. Tunahitaji nyimbo mbili za sifa tu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu bado wana kwa ngoma, kwa sababu naona watu wana kibaridi. Tupige wimbo wa ngoma na wenyewe tusikie watu kama wanasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaribisha wimbo mmoja wa ngoma alafu tunaendelea. Karibu, karibu.
Kwa kumshukuru Mungu kwa kunilinda kwa afya. Lazima nishukuru Mungu kwa kila wiki, hasa kwa kila mwaka. Inabidi nishukuru Mungu wangu kwa sababu kweli tunapita vitu ya mingi sana. So yani nakuja nishukuru Mungu kwa kunilinda kwa hali, kwa shida, lakini mimi namshukuru Mungu. Kama ninakosea kwa kiongozi wangu, hasa wachungaji wangu, naomba, nataka niseme wazi, kila mtu asikie ambayo mimi nataka niseme. Nimefika hapa kwenye madhabahu kwa kusema, hasa kwa kushuhudia makuu na maajabu ambayo Mungu anazidi kunitendea. Kweli siku mingi sikuwa sionekani kanisa. Najua hata watu wengi walikuwa wanajiuliza, sema kweli Mlola amepotea, aidha amefanya nini? Haya yote nilikuwa najichunguza sana, nilikuwa najichunguza mwili wangu na gisi nilikuwa ni zamani. Nitakuwa nakuja na mke wangu, tunakuja naye, nitamwambia tu nakuja kanisani, kwa sababu kanisa njoo kila kitu, njoo baba na njoo mama na nyie njoo familia yangu. Kwa hiyo nikisema njoo maana nimekuja niseme ukweli ili msikuwa naniona mbaya hivi, na kwa sababu kweli kuna watu wengine walikuwa sasa kuniona mbaya, sema tu asifike kanisani. Hata simu sikuwa naipata kwa machungaji wanani, sikuwa napata hiyo simu. Nilikuwa najiuliza mie sababu gani hata ile simu akuniambia sema Mlole kuache na mke wako. Na tena kingine nashukuru Mungu, Mungu akinisaidia nitakuwa na mtoto. Mungu akinisaidia nitakuwa na mtoto. Na mimi nitaitwa baba. Nitaitwa baba kesho kutwa, nitaitwa baba.
Haleluya. Yesu asifiwe kanisa. Ine le anita nange Yesu. Notenda ya kwetu eh?
Amen.
Le anita nange Yesu. Yesu ali wangene manga. Na ondawe nitende. Mbika bali mungetera shina bala. Yandanda mama mpaka lishili mubuchi bwa agusashile mbochu. Mwiki angetera binga. Ambetani nyabinga. Na yo etakana lunge ayo mbenda ubolo ndani eke achombe amakema makuru. Haleluya. Eyo nitananga wesa. Ibuchi bwana okoa ule mkirishito aoko ile odia ta ikyo babile babeli eke boro bubika tebili bibi ebe na bangu boro bubika ro manga mtu yoko mtu buchi bole mkirishito mumanye ni boro bubika kwa mbuluma na mtana buchi wale mkirishito ne etibaka o ele alalungi nga bo etibaka biba to ele hane ushile hange ya chie ushile hange ya chie angani bile mosora bwanga sisi esora bwanga lungi angani bile mosora maonde sisi esora maonde lungi angani bile mmeke sisi eke lunge angani bile mbibi sisi ibe lunge angani bile mdoki sisi eroke lunge ile Yesu. Haleluya. Na eyo ya kama tena ni bole le anita nange Yesu, le anita nange Yesu lombaka Yesu akonda ile manga bobongwa onja na Yesu tibi na onju ile ni kiungo eti nino se ti nino se ti nino se. Haleluya. O ela ete ya botende ya nine nione ibyangirwe one.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know. It just went off. It's still recording, but it's off.
Damu yako ilinifanya niokolewe. Damu yako ilinifanya niokolewe. Niokolewe.
Pepea Yesu, pepea Yesu, pepea Yesu kama tuko pamoja. Ya, ninakuomba usimame kwa dakika fulani. Taomba kila mmoja asimame mahali ambapo alipo. Nitaomba timu ya Praise and Worship watasogea mbele, watatupatia wimbo wa maabudu wa Kiswahili. Napenda utoke katika hali ya kawaida. Kuna wakati tulikuwa tukiabudu, niliona kule nyuma kuna watu wanapandisha mikono zaidi sana. Sasa nikajiuliza, hii picha inapenda kumaanisha kitu gani? Jibu yake ikawa ya kwamba Mungu anapenda abudu pamoja na watu, lakini watu wanajifunga. Bwana tusamehe sana. Kumbe leo ninapenda uabudu kama mtu ambaye hajaabudu. Jaribu kujiachilia mbele ya Mungu. Karibu sana timu ya Praise and Worship, watupatie wimbo wa maabudu. Jaribu kutoka katika hali yako ya kawaida.
Connect na Mungu asubuhi ya leo. Na watakapokuwa katika wimbo, mtu asimwambie mtu mwingine aombe. Uombe kadiri Mungu atakavyokuongoza.
Wewe ni Alfa na Omega. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Utasalimia aliye karibu yako. Patia watu watano 5 walio karibu yako. Najua toka asubuhi hatujasalimiana. Salimia watu watano karibu yako, waambie karibu sana ndani ya nyumba ya Mungu. Leo tutafanya tofauti kidogo. Ukiona mwenzako anasinzia usimwamshe. Kamata kikwembe tu umfunike mwenzako basi. Pepea Yesu. Napenda kila mtu awe shemasi wa mwenzake. Mwenzako akisinzia wewe usimwamshe, mfunikie tu kikwembe. Mchungaji Joseph, Mungu akubariki sana. Kama nilivyotanguliza kusema tutakuwa na muda wa kusema. Hiyo pastor anasema ni kweli na ni mengi hatuwezi tukayamalize yote. Na wakati kanisa lilifika pale San Antonio ilikwenda kukusimamisha, wale ambao walikuwa pale wanakumbuka, walifanya hatua kubwa sana. Ila kwa sasa siko tena pale San Antonio kama mchungaji alisema, ni kweli.
Nilihama, niko pale Iowa ndio naishi Marshalltown, na kwa leo Mungu alikusudia tuwe pamoja. Sema amen. Kweli Mchungaji Joseph ni msaada kwa wengi sana, na Mungu aendelee kumzidishia. Kwa hiyo, na ni mengi ambayo naanza kuona, na kama Mungu anatenda vitu vizuri, inabidi tushukuru na tushuhudie kwa yale mazuri ambayo Mungu anayoyatenda. Kwa sasa naandaliwa kuwa mchungaji. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu, natumika kama vile mwinjilisti. Hiyo yote inabidi tumshukuru Mungu. Amen. Basi tutafungua Biblia zetu ili tuingie katika neno letu la siku. Kama mchungaji alivyosema, siko tena single na oa, nilitoka katika hizo familia za usingo za kujipigia pigia. Kwa hiyo naanza kula wasingo mpo. Wakati wa Bwana utafika. Tutasoma Injili ya Yohana Mtakatifu wawili. Msomaji wa kwanza ataandaa kitabu cha Ezra sura yake ya kwanza mpaka 4, na msomaji wa pili ataandaa Injili kama alivyoandika Yohana sura yake ya 11, atatusomea 25 mpaka 20. Ni hivyo ndivyo tutakavyosema 20 mpaka 25. Mchungaji, kama kuna mtu aliye karibu atatusomea hapo. Paulo anasema ni faida gani ambayo nitaipata nihubirie watu kwa lugha ambao mtu hasikii au hauelewi? Ina maana kuna watu wengine wanapenda usaidizi wa lugha. Sijui kama wale wadada watakuwa comfortable na lugha au kuna mtu anaweza kuwa na utiari wa kutusaidia Kiingereza. Atasimama kwa ujasiri, uondoe uoga, uhodari, usimame, na kama wanaelewa vizuri basi tutaendelea hivyo. Amen. Karibu sana kwa usomaji. Sura ya kwanza mchungaji, kuanzia 1 mpaka 4. Mwingine asome Injili ya Yohana baada ya mchungaji kumaliza 11, 20 mpaka 25. Vijana tununue Biblia chama. Soma tu, hata ya simu yote inaleta utukufu kwa Mungu.
Tunasoma Yohana 11 ngapi?
20 hadi 25. Yule aliyepata tu aanze tu. Mstari wa kwanza hadi mlango wake wa 4.
Tunasoma katika jina la Bwana.
Ubarikiwe.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. 3. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli iliyoko Yerusalemu. 4. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akahapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha, dhahabu, mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu.
Amen. Yohana Injili.
Tunasoma Yohana Injili 11:20 inaanza hivi: Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini 22, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Atafufuka.
Atafufuka. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, naye aniambiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26. Naye Okay.
Ishia hapa. Mwingine atusomee kitabu cha Nabii Ezekieli 37 aishie mstari wake wa kwanza tu. Asome mstari mmoja. Nafanya hivi ili tupate kugomboa muda kwa hivi ambao tutakalo kusoma hapa. Ezekieli 37 tusome tu mlango wake wa kwanza, mstari wa kwanza.
Nasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Amen. Pepea Yesu. Karibu sana Mama Slay, naona tumekutana tena. Pengine ni surprise Mungu alipenda tu hapa siku ya leo. Tutazungumzia neno ambalo linasema maisha ndani ya Yesu ni uzima. Amen. Maisha ndani ya Yesu ni uzima. Hiki kitabu cha Yohana tunakiita ni kitabu cha miujiza. Na kuna miujiza mengi ambayo ilipitikana sana katika kitabu hiki. Lakini kuna miujiza saba tu ambayo inabeba kitabu chote cha Yohana Injili. Pale kuna muujiza wa kwanza ambao Yesu aliufanya alipokuwa katika Kana ya Galilaya. Utasoma katika Injili hiyo hiyo ya Yohana sura yake ya pili 1 hadi 11. Huo ni muujiza wa kwanza ambao Yesu aliofanya. Na muujiza mwingine ni wakati Yesu alimponya mtoto wa afisa ambaye alikuwa akiugua. Hiyo inapatikana katika Yohana hiyo hiyo sura yake ya 4 45 hadi 46. Na muujiza mwingine ambao Yesu aliufanya, alifanya uponyaji kwa mtu ambaye alikuwa pale katika Bethesda. Huyo mtu alikuwa akipooza kukuwa anajiweza. Huo muujiza ulifanyika Jerusalem. Amen. Hizi mbili, ya kwanza na ya pili ilifanyika Kana. Lakini huu wa uponyaji kwa sababu ya mtu aliyepooza ulifanyika pale Jerusalem ambapo kulikuwepo na hekalu. Tunajua vizuri hizo habari. Taanza 5:1 hadi 9. Na muujiza mwingine ulikuwa ni muujiza ambao Yesu alilisha watu 5,000. Watu 5,000 walilishwa pale Kana ambao ni Galilaya. Utasoma 6:1 hadi 14. Na muujiza mwingine ni wa Yesu kutembea juu ya maji. Amen kanisa. Huu ni muujiza wa tano ambao Yesu aliufanya. Unapatikana katika hiyo Yohana Injili, utaanza 6:15 hadi 25. Na mwingine ambao ni wa sita ni yule kipofu ambaye aliponywa tangu kuzaliwa kwake katika Injili hiyo ya Yohana sura yake ya 9, utaona zile habari pale. Yesu akabebana na baba yake na Mafarisayo na Masadukayo. Wakati alimponya Yesu, wanauliza ni nani ambaye aliyemponya? Baba yake akaogopa Mafarisayo akasema, huyu mzima mumuulize, atasema yeye mwenyewe. Amen. Na muujiza wa mwisho ni ambao tutazungumzia sana, ni ufufuo wa Lazaro. Unapatikana katika Injili ya Yohana pale tulisoma sura yake ya 11 hadi kushuka, ila wanasema ni 1:45 hadi 46, wengine 47. Maisha ndani ya Yesu ni uzima. Huyu Lazaro ambao tunamzungumzia sio yule Lazaro wa Luka 16.
Ule habari zake zinasema maskini na tajiri ambaye alienda kuishi kwenye kifua cha Ibrahimu. Halo? Sio huyo maskini, sio huyo Lazaro ambao tunamzungumzia. Kuna Walazaro wawili katika Biblia. Wa kwanza anapatikana katika Luka 16, utaona habari zake pale. Namna gani alienda kujulikana na Mungu. Na huyu Lazaro ambao tutamzungumzia ni wa Luka 11. Maandiko anasema huyu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Kama jinsi kanisa tulivyo, tuko marafiki wa Yesu. Kila mmoja anakuja kanisani ni rafiki wa Yesu. Haleluya. Hakuna dhambi ya kwanza katika maisha ya mwanadamu kama kutokumwamini Mungu. Kutokumwamini Mungu ni dhambi katika maisha ya mwanadamu. Huyu Lazaro alimwamini Mungu, alikuwa ni rafiki wa Yesu sana. Lakini Biblia inasema Lazaro akaugua. Kuugua kwa Lazaro, aligonjwa, Yesu hakukuwa pale ambapo aliugua. Nitaita wale ambao walikuwa hizo pesa wakaribie mbio. Kuna kitu tunapenda tufanye mbele tujasema hiki kitu, wakaribie, tunapenda kuomba Mungu kwanza. Hao ambao walichangia hizi pesa, wakati tunaanza kutembea kwa gari ambazo haujui, usishangae ya kwamba zile gari zilitoka wapi. Karibia mbio tuombe Mungu. Kila ambaye alinyosha mkono wake hapa karibia. Kama ulitoa kwa hizi pesa mbele ya Mungu na kusii ukaribie, tuombe Mungu pamoja. Hao wabakie kwanza, hao mama wajane wabakie kwanza. Ma ungana na mawe, mkamatane wawili wawili. Tunaweza tukakamatane wawili wawili jinsi wale ambao walitoa pesa, wale ambao walitoa hizi pesa. Tukamatane wawili wawili. Amen. Tuko mbele ya Mungu kanisa. Kila mtu kwa hizi pesa aseme kila anapenda awe mbele za Mungu. Kila nitakuwa naenda kutembea kufanya kazi ya Mungu, maisha yao kwa kunaongezeka kitu kwa sababu ya hizi pesa. Amen. Sitaomba na wewe, uombe mwenyewe. Na kisi mnakamatana ndio kisi maombi itakuwa. Karibu sana kwa maombi. Tamuombe wewe. Tamuombe wewe. Tuingie katika maombi. Bwana Yesu, uishie mahali pa kuinuka. Unasema tukutumikie katika miili yetu, katika ghala, katika kazi. Yesu, naachilia uweza wa Mungu wao ambao walitambua siri hii. Bwana, ulisema na mkifanya hivyo, angalieni kama sitawafungulia madirisha. Madirisha ni watumishi wako, na wewe ambao ni mlango, naachilia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mambo ya kukuwa inatembea, iwe ni mahitaji yao, wabariki Bwana, wavushe mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Kama uishivyo utafanya jambo. Ninaomba nikiamini, amen. Tunaweza tukakaa. Sawa, hawa ndio wajane kibiblia katika kanisa ambao tuko nao. Nashukuru sana kwa niaba ya kanisa. Nilishawahi kubarikiwa, unaweza ukaona nafanya hivi, lakini mie kutoka hapa kutakuwa ingine habari tofauti ambayo nitakuwa nazo kwa sababu ya hizi pesa. Amen. Hiyo ndio jinsi maisha yangu inakuwa tofauti. Si kwa mtu wa ajabu, lakini niko na siri katika kazi ya Mungu. Amen.
Hawa Mwavita ulisema ni ngapi? Kile tutafanya kwa sababu zile zingine 50 hazijakuwa hapa, tunapatia hizi pepa mama Mwavita anawajua na atawagabulia wote, kila mtu pato yake sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawazo mazuri eh?
Bawe John, uloshile chila chishile ukabusha bawe balibala bawe chio chile ya pesa.
Bawe bano balani cho chike choshigala mwalola kirushi choba. Samani kabisa kwa kukamata muda, ndio jinsi Mungu anatumika hivi.
Hii nafanyia hivi sababu ameshakaa hapa, lakini kwa kibiblia hakukua.
Nipatie. Asante sana. Tunamaliza. Nitapenda maneno kutoka kwa wamama kwa hii sadaka ambayo kanisa ilifanya kwa kunibariki katika injili ya kazi. Umenifundisha vitu vingi sana. Amen. Hii ni sehemu ya tatu mchungaji, ambayo nimebarikiwa kiasi hiki. Amen. Kwa hiyo mama, maombi yenu itakuwa ni kwangu, na najua kupitia hii kuna kitu ambacho Mungu atafanya kipya kwangu. Amen. Mnaweza mkakaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi, Mungu akubariki sana. Na jambo la mwisho nilipenda kukumbusha, nafikiri mama mkurugenzi alisimama hapa siku moja kwa ajili ya kile chombo, na watu walijitolea kwamba watatoa pesa. Tulipata kama vile 1,700 karibu na 500 kwa kinwa. Sasa zile pesa tafadhali jamani, sijui kama ndugu Ombeni kuna nini, ulishapata pesa zote? Ulishapokea ngapi? Ulishapokea pesa ngapi mpaka sasa? Wale ambao hawajatupa zile pesa, mama ulishapokea pesa ngapi kwa zile pesa? Na kuna kosa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kupokea pesa nilipokea 1,040, lakini kwa hizo 40, kwa hizo 1,040 nilitoa $50 zikaenda kwenye msiba, ikabakia 990. Kwa hivyo, lakini wenyewe wamebaki kama ni watu 7 ama 6.
Ndio zina
Ni watatu. Mimi nawajua. Mimi nawajua wote.
wale ambao tafadhali tupate kidogo. Tumeshasema mbele za Mungu
Mimi nawajua.
hivi wanabaki watano kwa sababu
Wanabaki Chichi ya Lumbi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni alama mzuri, tunanunua vyombo, ni vyombo vyetu vya kufanya kazi ya Mungu hapa. Na kawaida ambayo tutafanya, kama ungali hapa na kama uko pale unapenda uchangie, unakaribishwa ufanye hivyo. Unahitaji vile vyombo vinunuliwe wiki ijayo. Tutakalofanya sisi
Unabaki watu naona ni wawili.
kunabaki watu wawili ndio hawajatoa. Na wale watu wawili mmoja tunamjua hii wiki
Ni watatu, ni wanne, ni wanne.
kunabaki watu wanne ambao hawajatoa, na tuwaombee Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale wote ambao wametoa, nafikiri tutawaombea kesho, wiki ijayo tutafanya maombi. Tutakalofanya na hizi pesa, kama kawaida yetu, mama anapokea zile pesa, zikionea zote tutazileta hapa kanisani ili zipate kuwa register na kanisa kubwa. Kama kanisa letu lilifanya utoaji wa vyombo, tena watatupatia zile zile pesa zote watatupa, lakini zitabaki tu wanaziorozesha katika nani ya kanisa, kwamba kanisa ya Kiswahili ilitoa pesa hivi. Baada ya hapo zile pesa tena tutafanya nini? Tutazipewa zote, zinaweza nunua vyombo. Na faida nyingine ni kwamba Hapa watatupa barua pia, wakati tunanunua vyombo watatoa tax pia. Kwa hiyo tutanunua kwa bei chini kuliko bei ambayo tunaweza kununua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tutafanya. Tunashukuru sana, mama anafanya kazi nzuri na vijana wetu wanafanya kazi nzuri. Karibu msimamizi. Tuna masomo ya Biblia baada ya hapa na tutafanya kikao kidogo na wazee kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tufunge ibada letu. Karibu Pastor Mzee kwa kufunga ibada. Karibu Pastor Mzee.
Tobe mima tafadhali tuso weelecha na tokangache tundini. Ombe ya masoka manga, ombe ya maleka, ombe ya bumbile mlanga msenge, uunda okyo mlanga msenge, ueta isambo na okyo mlanga msenge, walo nyatela mlanga msenge, olo yelo ekolo, olo mokombola na mlanga msenge, mule mukana, mule mosea. Ombe yetu ukanyibwe manga watu walusuku lwangene luno lote njile nibo mu ambe suku mtuba lono lwa mwenji mwiyoche uyungulele ane enwa longe tokelele likana etibila bitubile mukana bila bitubile mukwitananga bila bitubile munyatela nina itoma tole yano tata twaungwa enwa ya sacha ube mwana ta ile yake to ete enwa ile yetu betu wa onja ilumbaka lwetu wa onja ilumbaka lwetu tokelele mwimanya tokelele mwiungwa mwionda obo wetakana e aombe tata ohelele ukimbaka wetu helela mwana wetu hacha iyo enwa tenda ela engelo ngelo.